Mvulana wa umri wa miaka 16 wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Kiburus amemdunga kisu mzee wa miaka 65 baada ya kumpata akishiriki ngono na mamake. Kijana huyo usiku wa kuamkia leo katika kijiji cha Ririat, kilomita chache kutoka mji wa Litein. Martin Kosgei amefika katika eneo hilo na anaungana nasi hivi sasa kwa maelezo zaidi. Hujambo Martin, tueleze ni nini haswa ambacho kilimsababisha huyu mtoto kutekeleza kitendo hicho?
Naam, Mashirima, kwa kweli ni kwamba hapa ni katika kaunti ya Kericho, sio Bomet, ni kaunti ya Kericho. Tuseme kijiji cha Ririat iko kilomita kadhaa kutoka mji wa Litein. Kumbuka karibu kilomita 5 hivi utakuwa umefika katika maeneo ya Litein, ambapo hivi majuzi kumekuwa na visa vya mauaji ambazo zimekuwa zikiripotiwa kutoka maeneo haya, na hivi leo ni kwamba usiku wa kuamkia leo ni kwamba kijana wa kidato cha kwanza aliweza kumvamia mzee wa miaka 65 na kumuua kwa kisu alipompata akiwa na ambao kuna uhusiano na mamake ambaye ni mjane, na hivyo basi aliweza kumvamia na kumdunga kisu. Kwa sasa ni kwamba tuko katika kijiji hiko na ni kisa ambacho imeweza kuwashangaza wengi. Ukitazama ni kwamba wanakijiji tayari wamefika hapa ili kuweza kushangaa tu tukio ambayo iliweza kuwashangaza kwamba kijana huyu wa kidato cha kwanza ilikuwaje mpaka akamuua mzee huyu ambaye aliweza kumpata kwao nyumbani. Kumbuka tunafahamisha kwamba mama wake wamekaa karibu 40 hivi, aliweza kuanza urafiki tu na jamaa huyu ambaye aliweza kufika hapa nyumbani na akaweza kulala katika jumba hiki, na hivyo basi kijana wake wa kidato cha kwanza alifika na kwa zile hasira akadai kwamba huyu si babangu na ni kwa nini yuko katika jumba hiki, na hivyo basi aliweza kumvamia mzee huyo na kumuua hapo hapo. Na hivyo basi wanakijiji wakaweza kufika hapa kwa kasi punde nduru ilipotokea katika maeneo haya. Ni kisa ambacho chifu wa eneo hili Richard Anderson Rotich aliweza kufika na kuthibitisha kisa hicho, na hivyo basi kuita maafisa wa usalama kutoka Litein ambao waliweza kuchukua mwili wa mzee huyo wa miaka 65 hadi chumba cha kuhifadhi maiti cha Kapkatet. Kwa sasa ni kwamba wanakijiji bado wanaendelea kufika katika familia hili kuweza kuomboleza na kujua na hasa ni nini lilitokea. Mashirima, ni jambo la kusikitisha kwanza kwa mwanafunzi huyo wa kidato cha kwanza, ni hasira kiasi gani iliweza kumpanda, kwa sababu tunafahamisha kuwa mara ya kwanza kwa mzee huyu kufika katika boma hili, na hivyo basi alikuwa anatarajiwa kulala katika jumba hiki, ambapo kijana huyo aliweza kukataa kadai kwamba huyu si babangu, na ni kwa nini, alimuuliza mamake ni kwa nini huyu mzee anakuja katika jumba hiki, na hivyo basi ya kupoteza muda na akachukua kisu na kuweza kumdunga. Labda tusikie tu kwa mwanakijiji mmoja ambaye alikuwa wakati wa tukio ambao ni jirani tu hapa. Mama, tuambie kwa majina unaitwa nani, alafu nini hasa ilitokea hapa?
Naitwa Masi Mutai. Nilisikia huyu mzee, huyu mama na huyu kijana wakigombana, nikakuja. Kufika nikapata mzee akivaa t-shirt na akaanguka. Nilipoona hivyo nikapiga nduru. Wanakijiji wakakuja.
Alafu nini ikatokea? So alimdunga kwa kisu ama alimpiga kwa fimbo? Alafu mzee huyu alikuwa na uhusiano gani na mamake?
Sijui uhusiano yenye huyu mzee na mamake alikuwa, lakini nilipata tu huyu mzee, alama ilikuwa hapa kwa kifua ya kisu. Mzee sasa akaanguka, nikapiga nduru, majirani wakakuja. Kufika shemeji yangu akapigia chief wa area hii Anderson Rotich simu, wakaingia.
Kijana huyu ni wa kidato cha kwanza, alafu uhusiano yake hapa katika nyinyi kama wanakijiji, huyu kijana huwa mnamuona kivipi na sasa yuko wapi?
Na huyo kijana ako silent.
Anasomea wapi?
Anasomea Kiburus High School.
Naam. So hatua ambayo nyinyi wanakijiji sasa mlichukua wakati wa tukio hilo ni kuita chifu, alafu nini hasa ikaendelea kwa sasa?
Chief akaingia akapigia sijui OCS wa Litein, wakaingia wakakuja, tukaongelesha hawa, wakatoa mwili wakaenda.
Naam. Naam. Mashirima, hiyo ni mbivu na mbichi kwa yale ambayo yalijiri kutoka kijiji hiki cha Ririat. Tutakuwa hapa tunakita kambi kwamba kwa sasa ni kwamba kijana huyo sasa anasakwa na maafisa usalama kutoka kituo cha polisi cha Litein, ambapo hadi kwa sasa ni kwamba bado hajakamatwa, lakini yuko mbioni. Ni taarifa ambayo tutakuwa tunafuatilia hii leo ili kuwajuza watazamaji wetu hasa ni yapi yalijiri kutoka jumba hiki hapa Ririat katika kaunti ya Kericho. Mimi ni Martin Kosgei.